Ndio tunaona kunakuwa kama unauliza juu ya raia gisi wanajicomporter par rapport ya kujikinga juu ya ugonjwa wa coronavirus, kunakuwa wamoja ambao wenye wanaheshimia kanuni yenyewe ya kuvala macache-nez kama vile unaona mimi mwenyewe nimevala, na kunakuwa wengine wanakuwa wakizarau, wanasema kwa kweli kama ugonjwa ya corona haiko. Shangao tuko tunaona watu wanafariki yenye haiko ya kawaida, paske tunazaliwa ndani ya hii mwingine ya vile ya Bukavu, sijawahi kuona watu wanakufa hivi kiolela. Na wakati tuliuliza watu wengine wanasema kunakuwa watu wanakufa juu ya traumatisme, watu wanakufa juu ya mawazo mingi. Kunakuwa wenye walileta vitu yao kutoka Ulaya, sasa havifike ndani ya mwingine, na pengine alikamata franga ya mkopo, unakutana mawazo nakuwa mengi, watu wanakufa juu ya ile mawazo. Ile ni ya kwanza. Ya pili, kunakuwa wengine alikuwa anaenda kutunziwa mara mingi sana, wengine wanaenda tunziwa Hende, wengine wanaenda tunziwa Afrique du Sud, wengine wanaenda tunziwa Ulaya, Amerika. Sasa hii kufunga ma frontière na kukataza mandege ama avio zisiende, unakutana watu wanaanza kukufa ambao walikuwa wanatunziwa Ulaya, wanakufa tu hivi hivi. Juu ya nini? Ile madawa walikuwa wanatunziwa Ulaya haiko hapa, na wale wadokteri wao walikuwa na watunza vizuri hawako hapa. Ndio nakutana surtout wale watajiri ambao wanakufa ni ile ndio natokana na hiyo matunzo yenye walikuwa wanapata Ulaya, wanakutana hawaipati hapa kwetu kwenye kwa jimbo ya Sud Kivu, unakutana watu wanakufa vile, journalist.
Kwa leo shida iko mingi paske batu ya mingi wako wanaogopa kwenda kule ku mahopitali, surtout zile za kabambi, kusudi basikie bakamata aseme oh ni makorona. Juu kwa leo iko saa batu yote balishaanza sikia ke corona njo ilishakuwa ugonjwa moya, juu hatuone tena bana sema juu ya magonjwa ingine, on dirait magonjwa zingine zilisha disparaître. Ile boga sasa yenye ilishakuwa mubatu iko naacha batu banabakia kunyumba pale baende kuma hopitale tena. Ka message iko clair ni kusema gouvernement, ba autorité benye banahusika bafanye ngufu yote, baangalie si ya kupartager corona na magonjwa ingine yenye yanakuwa ubie corona ikuwe nafasi zake nele magonjwa endelee kuwa na kuwa nafasi zako yenyewe nakuwa iko na kuwa traité kusudi tuéviter kusipobakia kunyumba na peut-être utakuwa tuko na ile makorona juu ya ile boga unakuwa obligé unabakia tu kunyumba, unakia kutana unakufia pale. Mais kama tulikuwa tunataka ile mahopitale ziko spécifiquement juu ya ile magonjwa yenye ya kawaida yenye tunakuwa nayo, batu batakuwa tu pale kuenda fasi yote. Donc ile boga iko ilishaharibisha vitu ya mingi sana. En tout cas leo tuko mu confusion parce que tunakuwa na difficulté ya kujua mwenye huyo alikufa na nini, huyo alikufa na nini. Leo kukufa inakuwa sous forme ni corona tu, hatujue tena. Il fallait ba autorité njo wanapasha kuwa na ile responsabilité ya kutia mwangaza, kutuambia batu ngapi réellement balikufa na corona na batu ebe balikufa na kawaida. Juu gouvernement ba autorité njo wanasha kuwa na ile statistique, lakini haiko ile statistique haizi kwa ku population. Donc confusion leo, kila mtu yote mwana, mimi nawaza haiko yeye mwenyewe ndio nasema kila mtu anakufa leo, kila mtu mwana anayoto kama ni corona. Donc ba autorité batie mambo yote au clair, bakwe wanatupatia statistique, batuambie ota ilikufa na corona na ota ilikufa na magonjwa za kawaida. Tasema kwanza kama corona ni réalité, juu haiko kitu kabisa, haiko ugonjwa ya kucheza nayo. Wenyewe wanaangalia ma télévision depuis ilianza banaweza kutémoigner. En fait, mi nawaza tuko na ile coutume yenye inabana kushi mais tunapasha kujikaza tuessayer kutupa mahabitudes zimoya zimoya wakati huko situation yenye iko mbele yetu eke tunapata conseil fulani ni ya muhimu kuifata. Wakati wanasema mtu alikufa eke tujikaze tusiende kwa ile maobsèques ou bien tu bana lomba nombre réduit ya batu, hapana kugusa ile mafunérailles, ile marites yetu nafaka. Watu banasema ile marites tuziache, tunapasha tu sherti kuziache juu ya kuessayer kuéviter kugénéraliser ile magonjwa. Parce kwa leo sasa vile tulisema tuko mu confusion, hatutajua nani alikufa na corona, nani hakufa nayo. Tukaendelea mwa ile mahabitudes zetu za kicoutume, ase tuguse mtu tufanye ile marites zote za Kikutime tutakia kutanika shi bote tunakuwa ba victime, or tungepoteza swate umoja wawili na wengine wanaelewa kwa wanaishi.
Hospitali yani ya General Kadiaba, reference ite Bukavu. Pale kuna shida, sema confiné, confiné. Kuna mgonjwa pale ndani ya hospitali, asema no mpaka tu basi na sina vaccine. Ni kweli tunaishi na polisi iko pale. Hospitali kuu ya reference Bukavu. Ni serikali ndio ishughulikie, niwaambie kama bwana, wapi hii serikali ishughulikie, wizara ya afya ya jimboni ishughulikie. Bwana, kiongozi wa hospitali Bukavu ni nini? Shida gani? Kuna wagonjwa pale kwa shida. Wao confiné basi.
Ya province yetu ya Sud Kivu ni waadui wa wakaaji wote wa Sud Kivu, kwa sababu leo vifo ya watu ambao imeonekana kwenye province yetu, sio kusema waliwapiga shindano za maji, lakini ni kwa sababu wanaenda hospitalini nyuma, wakibaki nyumbani kukamata dawa za kishenzi, wakibaki nyumbani kukamata hiyo wanaita mvuke, kuwazia hiyo ndio itawaponesha. Watakuja fika hospitalini, sio tena mtu amefika, ni mwili sasa ndio inafika, lakini sio mtu. Na ndio shida mahospitali zetu ziko nazo. Nimeambia wakaaji wetu, wa baba wa mama, ukisikia vibaya kimbilia hospitalini, usingoje wakueleze kama inabidi ukamate dawa fulani ya kishenzi, usingoje kusema ndaingia kwanza mumuvuke. Utakuja enda kwa hospitali ishakuwa nyuma, na pale wewe kukufa inakuwa kwepesi. Lakini ukifika hospitalini ungali nasikia vibaya, ungali mwaitaya mzuri, wanganga wetu watakutunza na utakuwa na bahati ya kupona. Donc kwa sasa musifate hiyo mambo watu wengine wiko wanaandika kwenye ma réseaux sociaux kwa kutafuta kutuisha, kwa kutafuta kugabua servisi zetu za santé na wakaaji ambao servisi ziko natumika usiku na mchana kwa kusaidia maisha ya watu. Asante.